DMI imesheheni kozi mbalimbali sana ambazo huenda uliwahi kuzisikia lakini hukujua ni nini au hukuwahi kuzisikia kabisa. Leo tuna mtaalamu hapa anaitwa Joseph. Ana madini huyu. Joseph, habari yako?
Ha, salama ndugu yangu Simon.
Wewe unasoma kozi gani hapa DMI?
By the way, asante kwanza kwa ujio wenu Student Connect. Kwa majina yangu naitwa Joseph Lamek Mwibu. Ni mwanafunzi wa chuo cha DMI. Nasoma Oil and Gas Engineering. Vile vile ni CEO wa DMI Celebrity.
Ah, CEO. Kwa unaongea na mtu mkubwa hapa. Heshima yako mkubwa.
Heshima yako.
Sawa bwana. Oil and gas engineering inahusiana na nini hasa kwa
Oil and gas engineering, yani mafuta na gesi, uhandisi wa mafuta na gesi. Huu uhandisi unahusiana na masuala ya production au tuseme uzalishaji wa mafuta. Umeona, vile vile na uzalishaji wa gesi. Umeona, kwa mfano kama hapa Tanzania tunazalisha natural gesi Mtwara kule, sisi tunafanya kazi kule. Umeona, vile vile kuna visima huko huko Homani, sisi tunafanya kazi. Umeona, lakini pia hapa kuna watu wakubwa kabisa kwa mfano kama TPDC wanaohusika na masuala ya mafuta, tunafanya kazi pia. Umeona, vile vile kwa sababu tuko DMI pia, kuna keria ambazo waga zinabeba mafuta, tunafanya kazi yeah. Kwa hiyo vyote yani mafuta, yani si magari si mitambo yote yanatumia mafuta na gesi, sisi tuna operate.
Hiyo gas, oil and gas engineering, hiyo kozi wewe ndo ulikuwa wa kwanza kuiona au kuna mtu alikushauri bwana, nenda kasome hii kozi?
Oil and gas engineering by the way, kwa hapa DMI mimi nilishauriwa kwa sababu wanapenda sana kujifunza. Umeona na aliyenishauri kwa sababu yeye alikuwa ndo anasoma hapa na walikuwa watu wa kwanza kwanza kutoka hapa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wenyewe ametoka tu na wakapata fursa. Kwa hiyo hata wakati ananishauri alini inspire kweli kweli, umeona ya. Kwa hiyo nilishauriwa kawa nije nisome.
Kama fursa gani sasa zipo ndani ya mafuta na gesi? Kwa sababu tunajua hivi ni vitu sensitive sana, vinahitaji watu ambao wana ujuzi mkubwa sana. Fursa gani zipo ndani?
Kwenye mafuta na gesi fursa zipo nyingi. Kwanza kwa mfano tukianzia kwenye level ya chuo unaweza ukawa hata mhandisi unaofundisha labda lecturer anamaanisha, umeona, yani mkufunzi. Vile vile unaweza ukaenda kufanya kazi kama production engineer huko kwenye visima vya uzalishaji, umeona. Vile vile kuna masuala ya kwenye transportation, unaweza ukaenda kufanya kazi kwenye transportation. Vile vile unaweza ukaenda kufanya kazi ya kudhibiti ubora wa mafuta au gesi, umeona ya. Kwa kazi zipo na fursa zipo nyingi sana kwenye hii kozi.
Na mtu sasa ambaye anahitaji kusoma kozi kama ya kwako, ni hakika au amefaulu masomo gani?
Kwa engineering hii ya mafuta na gesi, masomo muhimu ni physics, mathematics, kemia, biology. Yani tukisema ukishachukua kama PCB, PCM, PGM, ya unapata fursa ya kusoma.
Wewe uliofaulu PCM, PCB, njoo usome bwana mafuta na gesi hapa DMI. Kozi ipo wazi kabisa na wanawakaribisha sana. Sasa turudi kwa hawa vijana ambao wanataka kuja kusoma kozi ya kama ya kwako. Wewe ulishauriwa, washauri basi waambie ni nini ili waje wasome kozi kama ya kwako na wafaidike zaidi.
Kimsingi ninachoweza nikawaambia, karibuni kwanza DMI, kwa sababu ni chuo ambacho kimsingi toka nimefika namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yaani kimekuwa chuo cha tofauti upande wangu kwa sababu nimekutana na fursa nyingi, kutana na watu wengi ambao wana ushawishi, yani wanakupa direction ya moja kwa moja, bwana twende huku, twende huku, na kweli umeona. Kwa hiyo karibuni sana DMI, karibuni sana kwenye mafuta na gesi, kwa sababu kama tunavyoona tunazalisha gesi kule tunahitajika. Vile vile kuna bomba la mafuta tunahitajika, umeona. Na saizi kama nchi iko kwenye inataka implement masuala ya clean cooking, umeona hapo, yani upishi wa kuto kuzalisha hizi ya, kwa hiyo tunahitajika. Kwa hiyo unakuta tunahitajika sehemu nyingi sana sisi hapa, umeona gesi ndo kwa mfano kama mimi saizi niko field nafanya sehemu fulani wanapoita Anlik gesi Kigamboni pale, umeona pale tunafanya ujazaji wa Gesi kwenye vyombo hivi vya usafirishaji gari, bajaji, umeona. Kwa hiyo tunahitajika sana Na kwenye mitungi kwa pamoja, umeona.
Mitungi.
Kwa hiyo tunahitajika sana. Kwa hiyo fursa zipo, karibuni sana ambao mnataka kuja kusoma oil and gas engineering.
Okay. Tunaonaga sana gesi ikiwa imeshakamilika inaenda kutumika. Hivi gesi inapatikana baharini au na mafuta yanapatikana baharini au vinapatikana wapi?
Ah, asante sana kwa swali zuri ndugu yangu Simon. Gesi zinapatikana sehemu zote, umeona. Kuna offshore, tukizungumzia offshore ni baharini na onshore, umeona. Kwa hiyo kwa mfano kama sisi hapa Tanzania gesi yetu ipo onshore, vile vile kuna visima ambavyo viko offshore, umeona, kwa ni kwenye bahari na kwenye nchi kavu. Kwa hiyo kote inapatikana kulingana tuna mwamba. Yeah.
Sawa sawa. Lakini tukirudi ulisema kwamba wewe ndo CEO. Sasa tunatamani utuambie kwamba nimesikia DMI kuna pande mbili. Kuna watu ambao ni mainjinia huku, lakini kuna watu wana department yao. Nataka na wao wazungumzie kwa uchache zaidi tuweze kuwajua, ili hata mtu ambaye anasikia leo hii ajue kwamba DMI bali na kuwa engineer au kuwa nani captain, kuna kitu kingine zaidi.
Ah, okay, asante ndugu yangu Simoni. Kwa DMI hapa kama ilivyo kuna department kama tatu. Kuna department ya transport, kuna department ya management and science management na pia kuna department ya engineering. Kwa mfano kama oil and gas engineering tuko kwenye department ya engineering ya kuna hiyo department sasa hiyo ya science ambayo ina kozi tofauti tofauti. Ina kozi ya shipping and logistics, ina procurement, pia ina transport and supply chain management. Umeona eh? Kwa hiyo kozi hizo hapo zinawachukua watu wote, uwe umesoma HKL, umesoma nini, zote zina wote wote mnachukuliwa na ukishapata bahati tu ya kuwa DMI, chuo chetu tumeneemeka kwa sababu kinatupambania sana. Haijalishi wewe unasoma kozi gani, yani chuo yani lazima tu kitakupambania. Umeona, kwa mfano kama TPA kuna watu ambao wamesoma shipping logistics, procurement wanafanya kazi. Tunavyozungumzia procurement, hawa ni maafisa ununuzi wako sehemu yoyote ile pale. Umeona, taasisi yoyote lazima iwe na hawa watu wa manunuzi ya. Kwa hiyo kwa DMI inatoka hiyo kozi na wanaotoka wanakuwa wako vizuri. Umeona, kwa hiyo yoyote yule pale anaweza akaja DMI.
Mimi nikushukuru sana. Wanasema kwamba wengi tulikuwa tunajua kwamba DMI ni watu wa bahari, wa mabaharia, mainjinia, makapteni wa kuendesha na nini, lakini bado kuna kozi za art ambao mnaweza ukapata nafasi ya kusoma kama alivyosema procurement, watu wa logistics and transport wametajwa, wapo hapa. Na mimi niseme tu ya kwamba Tanzania tumepata nafasi kubwa sana, ila ni vile ambavyo hatujapata sehemu sahihi ya wapi tuweze kupata hivi vitu na kuweza kujua tunafanya nini na kwa wakati gani. Mimi nikwambie Student Connect ndo sehemu sahihi ya wewe kuweza kupata kila kitu unachokihitaji wewe mwanafunzi. Na leo nimekuletea ndani ya Fakati kozi zinazopatikana DMI. Huna haja tena ya kuhangaika. Sikiliza hii, jifunze, elimika. Mimi ni Simon Lamek Simon na hii ni Student Connect.